Na ndo hitaji la mioyo yetu kwamba tukiingia hapa tupokee ujumbe kutoka kwa Bwana. Ujumbe wa kwanza umesema umeokoka, usije ukarudi nyuma ukawa kama nguruwe aliyeoshwa akarudi tena topeni. Ujumbe wa pili, chagua moja. Usije ukawa unatembea na mabwana hawa wawili, chagua moja. Je, unataka kwenda mbinguni?
Nasema kuvaa silaha zote, Waefeso sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 18. Nataka niongee kidogo kwa dakika kadhaa maneno ya Mungu pale kutoka kwenye kitabu hicho. Biblia inasema kwenye kitabu cha Efeso sura ile ya 6 mstari wa 14 hadi 18 inasema, basi simameni hali imejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu, Mungu wetu uishie na kutawala na kumiliki milele, wewe ndiye Baba, hakuna baba mwingine kama wewe. Sante Baba kwa saa nzuri ya asubuhi ya leo. Sante kwa wakati ambao umeutupa leo tuwepo nyumbani mwako Jumapili yetu ya pili ya mwaka huu wa 2025. Tunajua liko jambo nataka kutufundisha tunapoendelea kujiandaa na kutembea katika mwaka huu. Tunajua liko jambo nataka useme na mtu mmoja asubuhi ya leo. Baba, naomba unitumie kama chombo kunena na kanisa lako na ukahusike na kila mtu aliyoko kwenye ibada ya leo. Baba, neema yako ya kutosha ikawepo ya kukuelewa unachotaka kutufundisha. Baba, tunajikabidhi kwako na tunakataa adui anaiba neno lako na tunakataa upotevu wa neno lako katikati ya masikio yetu, bali Yesu tukusikie, useme nasi kwa namna ya kipekee. Asante Baba kwa kila mtu mmoja, tunayapokea yote kwa shukrani kutoka kwako, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili hii ni Jumapili yetu ya pili ya mwaka huu wa 2025. Na kwa kuwa ni Jumapili yetu ya pili, tulikuwepo Jumapili ya kwanza tulisema ni wakati tunapoweka misingi ni namna gani tutembee 2025. Tunapoendelea kuweka misingi, tulianza tukaongea tukasema ili tutembee 2025, tuliongea siku ya kwanza tukasema lazima tuwe hodari katika Bwana. Na kuwa katika hodari katika Bwana, tuliongea vitu kadhaa tukasema ili tuwe hodari katika Bwana ni lazima macho yetu ya ndani yatiwe nuru ili tuelewe kusudi la Mungu ni nini. Tukasema ili tuwe hodari katika Bwana ni lazima tuishi sawasawa na Kristo alivyoishi. Na ili tutembee au tuwe hodari katika Bwana, tukasema ni lazima tuenende kwa hekima katika ulimwengu huu tunaoishi. Tukaongea maneno hayo katika siku yetu ya kwanza tulipokuwa tunajifunza maneno haya katika sura hii tuliyosoma kianzia mstari wa 10 tulipokuwa tunasoma kwenye kitabu hiki cha Waefeso. Ni lazima mambo hayo yatokee. Na macho yetu ya ndani yanapotiwa nuru, tuna uwezo kutambua Mungu anatuwazia nini, Mungu anataka tufanye nini kwenye maisha ya ulimwengu huu. Siku iliyofuata tukaongea kwa habari ya kwamba kuzitambua hila za adui. Na ndani ya kuzitambua hila za adui tukaongea tukasema kama hatutafahamu mipango na ujanja wa yule mwovu au adui yetu, lazima atatushinda tu. 25. Hatuwezi kutembea kwa nguvu, hatuwezi kutembea kwa uaminifu, hatuwezi kutembea tukashinda. Kwa nini tukasema ni lazima tujue ya kwamba adui ni mjanja na ana mipango yake anayotutega na ana mitego yake anayotutega. Na ili tujue, lazima tujue kila mtego na tujue ni namna gani ya kujinasua kwenye mtego huo. Tuliongea baadhi ya mitego ambayo adui ameitumia sana nyakati za leo. Tukasema adui ametumia sana habari za mikopo isiyokuwa na sababu. Tuliongea tukasema iko mikopo isiyo na sababu adui ameitumia, Lakini tukitambua ya kwamba hiyo ni hila tu ya adui, tutajua namna gani ya kujihami. Tukasema hali hiyo imetupelekea leo watu wamekuwa sio wa kweli, watu wanafanya vitu ambavyo sivyo, kwa sababu adui aliamua kutumia njia hiyo kutukamata katika mazingira mbalimbali. Tukaongea mambo mengi, tukasema kama tunataka tushinde ni lazima tutembee na yeye na tujue kusudi la Bwana na tujue mbinu anazozitumia ili tuweze kushinda. Tukaongea mengi siku ile ya mwisho tuliokuwa tunaongea. Lakini leo sasa, baada ya kutafuta uhodari, baada ya kuzitambua mbinu za adui, lazima tuvae silaha zote za Mungu. Leo ni lazima tuvae silaha zote za Mungu.
Amen.
Na silaha zote za Mungu tunazoziongea zimeandikwa hapa mahali nilipopasoma leo kuanzia ule mstari wa 14. Kwa habari uhodari tulisoma mstari wa 10 hadi mstari wa 13. Leo tunaendelea mstari wa 14 hadi mstari wa 18, tukiziangalia hizo silaha tunazotaka kuzivaa angalau kwa dakika hizi chache tulizonazo. Paulo wakati anaongea maneno haya ya kuvaa silaha zote za Mungu, alikuwa anafananisha maisha ya kiroho na vita vya watu ambavyo wanapigana navyo katika maisha ya kawaida. Wakati anaongea Paulo akachukulia silaha za kimungu ni sawasawa na silaha za Kirumi walizokuwa wanazivaa zamani. Warumi walikuwa ni majeshi hodari sana nyakati za zamani za Biblia tunaposoma. Watu hao sio kama nyakati hizi za leo tunavyojihami. Silaha za wakati ule zilikuwa ni silaha ambazo sio silaha za masafa marefu. Vita vile vilikuwa vinapiganwa mikono kwa mikono. Kwa hiyo silaha zake umbali wake wa kwenda sio sawa na technology iliyopo leo. Kwa hiyo ndio maana Paulo wakati anaongea aliongea silaha ambazo ni za kawaida ambazo mtu wa kawaida anaweza akazivaa. Ndio maana hapa ndo tunaposoma anaongea kwa habari ya ngao, anaongea kwa habari ya dirii, anaongea kwa habari ya viatu. Ni vitu vya kawaida sana, lakini ndani ya ulimwengu wa roho ni vitu vikubwa ambavyo kama tutaviishi, kama tutavivaa, tunaweza tukatokea mahali fulani tukashinda katika vita hivi, au katika mwaka huu wa 25 tukatembea na Mungu kwa ushindi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna silaha kama tano ambazo Paulo hapa ameziongea kwenye kitabu hiki tulichokisoma. Na mimi nitaziongea tu kwa leo, nafikiri niziongee zote kwa haraka haraka, niziongee zote za hizi alizoziongea Paulo. Nitaziongea kifupi zote. Zote nitaziongea kwa kifupi. Silaha ya kwanza Paulo anayoongea hapa, anaongea kwenye huu mstari wa 14. Anasema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Silaha ya kwanza Paulo anayoongea, anaongea kwa habari ya mkanda. Mkanda ilikuwa ni silaha ambayo zamani ilitumika kama kushika mavazi ya kiaskari ili kwamba yasianguke, akivutwa akikimbia popote, vyote alivyoviweka mifukoni mwake kama ni mawe yasiangushe ile suruali yake au joho lake alilolivaa. Akasema ni kufunga kiunoni ule mshipi. Lakini mshipi huo Paulo hapa ana utafsiri, anasema unaitwa kweli. Wenzetu walifunga kiunoni kama mshipi, lakini zaidi ya mshipi, Paulo hapa anaongea, anasema ni kweli. Kama utakumbuka na kama unaelewa vizuri, msomaji wa Biblia, unaelewa ya kwamba ukweli ndio mwamuzi wa maisha yetu. Kwa nini? Uongo ndio uliosababisha tuwe hapa tulipo leo. Uongo ndio uliosababisha maisha yetu yawe hivi tulivyo. Kwa sababu gani? Kama unakumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo, nyoka alichukua hatua ya kutumia udanganyifu kumdanganya Hawa ili kwamba apate nafasi ya kutawala ufahamu wake. Kwa hiyo lakini kutokana na hilo ndio maana Paulo anaongea sasa hapa. Anasema kama kweli itakuwepo ndani yetu, Tutakuwa na uwezo wa kupambana na kushinda. Ukweli ni silaha mojawapo ambayo silaha hii inatusaidia kushinda katika mapambano. Je, tunaposema kweli maana yake ina maana kuna uongo ndani yake. Uongo maana yake ni kwamba uongo ndio sababu uliosababisha maisha haya tuwe hivi tulivyo. Na Mungu anachukia kitu kinachoitwa uongo. Anachukia kabisa. Kwa nini? Tunajifunza hii kweli. Tunatamani tunapotembea 2025, kama Biblia inavyosema, kila mtu aseme kweli na jirani yake. Tunatamani 25 pasiwepo na wadanganyifu ndani ya nyumba ya Mungu. Pasiwepo na watu wanaosema vitu ambavyo haviko. Pasiwepo na watu wanaosema vitu ambavyo si kweli. Tupate watu wanaoweza kusimama na kweli. Na ukisimama na kweli unakuwa ni msaada, maana kweli huwa haijipingi. Na kweli hata kama itakuwaje mbele ya mwisho, yani mbele ya safari panakuja kuonekana tu, panakuwa wazi. Lakini uongo unapoongea leo, kesho ikifika utafika utakwama. Kwa hiyo hapa Paulo anachokiongea, anaongea kwa habari ya kama tunataka kushinda mwaka huu wa 2025 na kutembea kwa ujasiri, lazima katika viuno vyetu tujifunge kweli. Tuangalie kwenye kitabu cha Methali. Kitabu cha Methali sura ya 6, ukisoma uone jinsi Mungu anavyoichukia hii kitu. Methali 6 tusome 16 na 17. Hivi vitu ambavyo Mungu anavichukia, na sisi tunatamani tunapovaa hizi silaha kwamba tushinde mwaka huu, tumalize vizuri. Methali mlango wa 6 mstari wa 16 na wa 17. Biblia inasema kuna vitu 6 anavyovichukia Bwana. Kuna vitu 6 anavyovichukia Bwana. Naam, viko 7 vilivyochukizo kwake. Moja, anasema macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mimi nashughulika na kiki moja. Ninachoongelea ni kwa habari ya kufunga mshipi wa kweli. Mungu anachukia ulimi wa uongo. Unajua wako watu nyakati za leo tulionao, kusema uongo kwao sio shida. Yaani yuko radhi aongee chochote, yuko radhi amzushie mtu kitu chochote. Lakini mwaka huu kama tunataka tufanye vizuri na tutembee vizuri na Mungu wetu, nataka nikukumbushe jambo hili mchana wa leo. Lazima tujifunge mshipi, lazima tujifunge mkanda wa ukweli. Uwe mkweli mwaka huu. Kama hujaja kwenye ibada, sema tu nililala. Usiseme kwamba eti nilikuwa na wageni, sijui nilikuwa mgonjwa. Achana na hayo mambo, unaongeza shida juu ya shida. Na ukweli unaongezaga shida, uongo unaongezaga shida juu ya shida. Usiongeze shida juu ya shida. Unajua watu wengi anakosa dhambi ya kwanza inazaa dhambi ya pili. Na ukikumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, uongo ulizaa dhambi zaidi ya 5. Uongo ulizaa dhambi zaidi ya 5 zilizaliwa pale kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Ukisoma kwenye kitabu ile, ninapoongea kwa habari ya ukweli, kama wale watu wangekuwa wa kweli, zile dhambi 5 zisingeongezeka mbele. Dhambi tuliziona pale, niliwahi kufundisha siku moja, nikasema ukishasema uongo lazima na dhambi nyingine itazaliwa ndani yake. Ukitaka kugundulika kwamba kweli umesema uongo, matokeo yake utaanza kuwalaumu watu. Utasema unaona, ulishasema uongo, unaona wambea wameshamfikishia mchungaji. Umeona eh? Umezalisha dhambi nyingine ya kuwasema watu wengine. Unaona wambea wameshamfikishia mchungaji. Ukishatoka dhambi ile, inakuja dhambi nyingine ya kujificha. Hutataka kuonana tena na mchungaji. Inazaliwa dhambi nyingine tena. Kwa nini inazaliwa zile dhambi zinaendelea kuzaliwa? Kweli haikuonekana ndani yake. Leo mchana tunapoongea kwa habari ya silaha inayoitwa ukweli, nataka nikukumbushe mpendwa, Mchana wa leo lazima tuwe wa kweli. Mwaka 2025 mambo yetu yawe ni ndio au yawe ni hapana, itoshe. Biblia inasema likiongezeka la tatu huwa linatoka kwa adui. Ndio Biblia inasema. Lakini Paulo anapokuongea hapa anasema lazima tujifunge mkanda unaoitwa kweli. Kwa nini tunajifunga mkanda unaoitwa kweli? Ili kwamba tuwe huru. Ukweli huwa unatuweka huru. Adui huyu jamaa huyu, unajua ni mdanganyifu toka zamani na huwa anaendelea kudanganya. Hebu angalia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8. Kitabu cha Yohana sura ya 8. Yohana, soma mstari wa 44, unaona hapo huyu jamaa ambaye ni mharibifu kwetu. Yohana 8 ukisoma mstari wa 44 unamwona huyu jamaa ambaye yeye siku zote yeye hatutakii mema. Anasema mstari 44, Yohana sura ya 8 mstari wa 44 anasema hivi: ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye aliyekuwa muuaji tangu mwanzo, tangu mwanzo alikuwa muuaji. Anasema wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu tukitaka tushinde, funga mkanda unaoitwa. Wameshindwa kuwa wa kweli. Ukimuuliza anaanza kutoa maelezo, maelezo, maelezo. Sema nilifanya, sijafanya. Usitafute ushahidi. Kwa hiyo kweli itatusaidia kama mwaka huu tunataka kutembea sawa sawa, kweli itatusaidia. Kwa nini itatusaidia? Ni kwa sababu kweli huwa inawaweka watu huru. Cha pili, silaha ya pili anayoongelea Paulo hapa, anasema silaha ya pili anaongea kwenye mstari huo wa 14 huo huo tuliosoma, mstari wa 14 anasema na kuvaa dirii ya haki kifuani. Kifua, nimesema Paulo alichukulia mfano wa askari wa Kirumi. Tunaposema dirii ya haki kihaki, maana yake anahitaji kuulinda moyo. Tunaweka ngao ya kuuzuia moyo. Moyo ili uwe salama, ili tuwe salama 2025, kila mtu avae silaha inayoweza kuuzuia moyo wake usiende tofauti na kusudi la Bwana. Ili tutembee 25 kwa ushindi, lazima silaha ya kwanza iwe imefungwa kiunoni, ambaye ni mkanda unaoitwa kweli. Cha pili, lazima tuzuie kifua, tuzuie moyo kwa kitu kinachoitwa haki. Kitu kinachoitwa haki. Na kitu kinachoitwa haki, anaposema Paulo anaongea kuvaa diria haki kifuani. Ngao humzuia au huzuia mashambulizi ndani ya moyo. Mioyo yetu ili iwe salama isishambuliwe. Vaa ngao mama na baba. Vaa ngao. Unajua kuna saa nyingine tumetoa mwanya, tumeruhusu mashambulizi yasiyokuwa na sababu. Tumeruhusu mashambulizi mengine, tumeshambuliwa bila sababu, au tumepigwa na adui bila sababu, kwa sababu tuliachia vifua wazi. Mwaka huu Paulo anatukumbusha, anasema lazima vifua vyetu vivaliwe ngao, ngao ya haki. Na ngao ya haki maana yake ni nini? Anataka kutufundisha nini? Anatufundisha kuishi maisha ya haki katika Kristo. Kuishi maisha ya haki katika Kristo. Anaposema kuishi maisha ya haki katika Kristo, ina maana tuwekwe huru kuweza kustahimili, kuzoea, kujizuia, hata kama shutuma zitakuja, hata kama watu watakunenea mabaya, hata kama watu watasemaje, lakini moyo wako uzuie, usifanye yaliyo tofauti, utunze moyo, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Chemichemi za uzima zinatoka kwenye moyo. Tunakiona kingine anachokiongea hapa Paulo kwenye mstari wa 15, anasema kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Mstari wa 15 anasema kufungiwa miguu tayari kupatao injili ya amani. Unajua tunapoongea ngao, tunapoongea kinga, Tunapoongea silaha, silaha ziko za aina mbili tu kubwa, inayokuzuia, inayokukinga na unayotumia kupigia, ndio inaitwa silaha. Hakuna kitu kingine zaidi pale. Silaha inakuzuia kwamba adui anapokuja asikupige au wewe ukampigia adui. Sasa hapa anaongea kuna silaha, anasema kufungiwa miguu yetu utayari. Hiyo ni silaha wa injili ya amani. Hiyo ni silaha kubwa ambayo kama mwaka huu 25 tutakwambia kwenye mpango kazi tulionao, tutakusomea, tutakwambia kwenye mpango kazi tulionao wa 2025 kuna mikutano kadhaa ya injili tunataka tufanye. Kuna ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba tunataka tufanye. Kuna ibada za ushemasi tunataka tuzifanye. Lakini ibada hizo ndio hii tunayoongea, miguu yetu kufungiwa utayari wa injili ya amani, kwamba ibada hizo zinakuwa ni ulinzi wetu. Kwa nini unakuwa unalindwa na ibada hiyo? Tunaposema miguu yetu inapokuwa miguu ipeleke injili ya amani, maana yake ni nini? Ukimhubiri mtu Mungu wa kweli, ukimwambia mtu habari za kweli, huwezi kutenda lile ulilomwambia. Unajua? Si unajua eh? Kwa mfano mimi nikamwambia ndugu yangu hapa, mimi nimeokoka, siibi, sitaiba mbele yake hata siku moja. Kwa nini? Si nishamwambiaga mimi siibi. Nikigusa kitu hicho ataniuliza, wewe si uliniambia hauibagi, leo mbona unafanya? Kwa hiyo tunaposema kufungiwa miguu yetu tayari wa injili ya amani, tunatamani mwaka huu tukaihubiri kukushawishi na ukajikuta na wewe unaingia. Na wengi watu wameangushwa kwa mtindo ule, wakidhani ya kwamba kuwasikiliza watu hao, kukubaliana na hao kama vile wanajifanya watakatifu hao hawataweza. Nakwambia walishawezwa wengi. Ili tusiwezwe, lazima miguu yetu ifungiwe injili ya utayari, ambayo tunapoongea injili ya utayari tunaongea kwamba tunapopambana vita hivi katika vita vya kiroho, lazima sisi maadui zetu watambue ya kwamba kupitia miguu yetu sisi ni maaskari, kupitia utumishi tulionao sisi ni maaskari ambao tunaweza kutumia miguu yetu hii ya utayari wa injili, tunaweza tukamfukuza adui na akakaa mbali na sisi. Ili mtu awe mbali na wewe, lazima umemwambia nimeokoka. Hata leta neno la kijinga ndani yako. Maneno mengine ya kijinga yanakuja ndani yetu. Watu wanaongea maneno ovyo karibu na sisi, ni kwa sababu hatujawaambia uhalisia tulionao. Hatujaonyesha sisi ni akina nani. Ukifika mahali waambie watu mimi nimeokoka. Sawa pendwa? Ukifika mahali waambie watu mimi nimeokoka eti. Usizuilie wokovu wako. Mtangaze Yesu, na ukimtangaza Yesu kwenye maisha yako, nataka nikwambie watu watakuogopa, watakuheshimu. Wakukubeza watakubeza. Lakini hata kama watakubeza, ukweli utasimama. Ukweli waga ujipingi. Ukweli utasimama tu kwamba huyu ndugu ameokoka. Huyu ndugu ameokoka. Kwa nini? Sura ile ya 12 mstari wa 2. Tumuone mwanzilishi wetu wa imani anaongea nini hapa. Waebrania 12 mstari wa 2. Waebrania 12 mstari wa 2. Anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha niliyowekewa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Tunamwona kiongozi wetu wa imani yetu alipostahimili na alipoamini kwamba Mungu amemtuma, alipoamini kwamba Mungu ndio anmuweza na kwamba yanawezekana yote, leo amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hiyo wapendwa, tunaposema kwamba ngao inaweza kutufanya tuweze kutembea 25 hii kwa ujasiri mkubwa, ni lazima simama kwenye imani yako. Jiamini kwamba umeokoka eti. Jiamini uliye naye kwamba anaweza eti. Jiamini uliye naye anatenda. Ukijiamini kwamba anatenda, nataka niseme hivi asubuhi ya leo ya kwamba ukijiamini anatenda na mwanzilishi wetu wa imani yuko imara, hebu endelea kusimama imara, endelea kusimama madhubuti, ili kwamba huyu Mungu aendelee kufanyika msaada.
Na aendelee kuwa ngao. Imani iendelee kuwa ngao, iendelee kuwa kinga ya maisha yetu katika kiroho. Kwa hiyo ninaposema silaha, kuvaa silaha zote za Mungu asubuhi ya leo, silaha inayoitwa imani, asikunyang'anye mtu. Usivunjike moyo, usikate tamaa, usivunjike moyo, endelea kusimama. Hajawahi kukuacha na wala hata kuacha. Amepambana na wewe miaka yote, amepambana na wewe siku zote. Hata leo nataka nikuambie 2025 hii atapambana na wewe. Mungu wetu atakupigania, atakutetea, atakushindania. Imani yako iendelee kusimama kwake, kwa sababu kama alikutembeza 25, 24, hata 25 atakutembeza. Kikubwa imani yako, nguvu yako na umoyo wako uendelee kuamini ya kwamba uliye naye ni muweza wa yote katika yote. Endelea kuamini. Ingawa kuna saa unafika mahali unaona kama maadui wamekuzunguka sana, lakini weka ngao hiyo. Unapoona wamekuzunguka, zuia ile ngao. Ngao ni lile dude lile limetengenezwa lile kama la ngozi, weka hivi lizuie. Unaona Field Force wanapoenda kwenye vita au wanapoenda kwenye mapambano ya vurugu, wanavaga helmet juu, alafu wanavaa lile dude, wanaweka dude hapa ili jiwe likipigwa lipige kwenye lile dude. Na wewe nataka nikwambie, imani yako ikae pale. Wakirusha mawe yoyote ya dunde pale yarudi, lakini wewe bado uendelee kusimama na Bwana. Simama na Mungu wetu. Mwaka huu ongeza viwango vya imani yako. Mwaka huu ukiongeza viwango vya imani yako, nataka nikwambie hizo silaha tunazoziongea zitakuwa ni msaada sana kwetu, kwa sababu bila hizi kuzivaa hizi silaha zote anazoziongea Paulo kwa Efeso, nataka nikwambie huwezi kutoka eti. Utashambuliwa, utaonewa na adui, na kwa sababu adui yetu yuko kazini, yuko hajachoka, bado anataka kutuonea, bado anataka kuturudisha nyuma, bado anataka kutuvunja moyo, bado anataka kutukatisha tamaa. Lakini ili tusikate tamaa, tembea na imani ya kwamba Yesu anaweza. Silaha nyingine anayoongea hapa anasema tena ipokeni chepeo ya wokovu, tena ipokeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Chepeo ni ile kofia, helmet. Anasema tupokee chepeo, yani kichwa chako. Unajua mambo yote yako gorofani huku. Tukiswitch tu hiyo switch karibika huku, unaanza huku kukiharibika, utaanza hey. Lakini huku kukiwa salama, utamtumikia Mungu, utafanya shughuli zako, utaishi maisha yako kwa uaminifu. Kwa hiyo hapa anapoongea Paulo anasema lazima tuvae helmet ya kutunza ufahamu wetu, ya kutunza akili zetu, ya kutunza ufahamu, kwamba vichwa vyetu vitunzwe. Mwaka huu tunapoongea kwa habari hii hapa ya anasema tena ipokeni chepeo ya wokovu, kwamba wokovu unaingilia huku. Tunaposema tunakiri kwamba Yesu ni Bwana na ni Mwokozi, tunapokiri hayo kwamba tutunze kwamba wokovu wetu uwe ni wokovu unaoonekana na unaomfanania Kristo, usio wokovu wa geresha. Unajua kuna watu wengine wanasema wameokoka lakini ni wokovu geresha. Hatutaki wokovu ule. Tunataka tuwe na wokovu halisi. Unajua tunaposema wokovu halisi maana yake nini? Ni watu kuishi, ni watu kukaa sawa sawa na Mungu. Tunapoongea wokovu halisi, tunaposema tuvae chepeo ya wokovu, tuvae helmet ya wokovu, kwamba maana yake ni kwamba tuokoke, tumlingane Mungu. Na tunaposema tunaokoka tunamlingana Mungu, maana yake ni kwamba tupokee mabadiliko ya kweli. Unajua bila mabadiliko eti sio wokovu, mpendwa. Nataka unielewe kwenye Kiswahili hiki. Bila mabadiliko eti hujaokoka. Tunapookoka maana yake tunabadilishwa. Si ndio Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili? Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasema hata mtu amekuwa katika Kristo, amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Sasa kama ninasema nimeokoka alafu sina badiliko, maana yake ni nini? Chepeo ile ya wokovu ile anaongea Paulo, sijaivaa ile kofia ile ya kutunza ufahamu wangu.
Ndio maana ukipata kajali kadogo tu ka bodaboda, network inacheza, network inahama. Unajua bodaboda, napoongea bodaboda siongei bodaboda hiyo, bodaboda ya maisha unayoishi. Unapita kidogo tu, unapigwa kamweleka kidogo tu, watu wakamfanya nini? Hii hapa network inakata. Kwa nini? Hukuvaa helmet ya wokovu, ambao tunasema wokovu ule ambao Yesu aliusema wenye mabadiliko, ambaye mtu akiingia ndani yake anakuwa kiumbe kingine. Ni mbaya eti umeokoka alafu unaishi maisha yale ya mwaka juzi. 2025 ambayo tunaiangalia leo, tunataka 2025 lazima tuvae silaha zote, helmet lazima iwepo, ili kwamba ajali yoyote na mzinga wote utakao kutana nao usichezeshe network. Sasa sisi kama watu wa Mungu tuliookoka tunatakiwa network yetu iwe sawa, na network yetu iwe sawa, ni lazima hiki kitu kisiguswe, na ili kisiguswe lazima uvae helmet ambayo inaitwa wokovu. Lazima uvae kitu kichwani kinachoitwa wokovu. Mtu anapokutazama aseme huyu mtu yuko salama sana. Kwa nini? Kimezuiliwa ufahamu wako, akili yako imezuiliwa. Ukiwa na kitu ambacho hakina network bure, ni bure eti. Sawa nakuwa na simu ambayo haina network, ni bure. Lakini ili tuwe salama, Paulo hapa anatukumbusha na anaongea habari hizi, anasema kama tunataka tushinde lazima tuvae silaha zote. Silaha moja hapo anasema lazima tuvae chepeo inaitwa wokovu. Okoka kiukweli, okoka kwa kumaanisha, okoka kwa kumjua uliyeokokea kwake, okoka kwa kujua. Usiokoke tu kwa mkumbo kwamba naonaga watu wanaokoka. Kwani unafikiri si kwa nini tuko wachache hivi? Kwa sababu sisi ni watu walioamua. Tungekuwa tumeruhusu hapa tukasema yote ingia hapa, kwani hapa si lile jengo lenyewe ni dogo, tunalijenga lingekuwa dogo. Lakini ni la watu walioamua, ambao wamevaa chepeo. Kwa sababu na wewe umevaa chepeo, nataka nikukumbushe mchana wa leo, hiyo chepeo isitoke kwako. Sawa pendwa, ile helmet isiondoke kwako. Helmet iendelee kukaa na wewe, kwa sababu ndio inailinda ufahamu wako, ndio inailinda maisha yako ya wokovu. Cha nne nafikiri kama sio cha tano, cha nne inaitwa upanga wa Roho. Kama tunataka tutembee sawa sawa 2025, mikononi lazima tutembee na nini? Kitu kinaitwa upanga. Sawa? Lazima utembee na upanga. Panga lazima liwepo mkononi, na panga linakataga kuwili, linasema linakata hivi kwa kwa. Lazima utembee na panga. Panga hapa ndio liongea, nasema ni neno la Mungu. Ja neno. Neno la Mungu likijaa ndani yetu tutashinda. Ni silaha. Neno la Mungu ni silaha kubwa kwenye maisha ya wokovu. Kwa hiyo Paulo anapotufundisha hapa, anatufundisha, anataka kutuonyesha kwamba kama tunataka tutembee vizuri, lazima silaha inayoitwa neno la Mungu iwepo ndani yetu, ambayo ndio Biblia hapa inaongea, inasema ni upanga wa Roho. Na ndani ya upanga ule tutakapokuwa nao, nataka nikwambie, adui akija, hiyo ndio silaha ya kushambulia. Sasa hizi zingine zilikuwa zinatuzuia, hizi zingine zilikuwa zinatukinga, lakini hii hapa ni ya kushambulia, kwamba kama unakutana na adui unasema imeandikwa. Unakutana unaambia imeandikwa usimjaribu Mungu. Imeandikwa sijui nini nini. Imeandikwa Bwana ataniponya. Imeandikwa Bwana atanipa mkate. Imeandikwa mtoto wa mwenye haki hajawahi kuomba mkate barabarani. Unasema imeandikwa, maana yake unashambulia adui. Uwe na silaha inaitwa upanga, ambayo ni neno la nini? Neno la Mungu. Njoo ujifunze mpendwa. Njoo Jumatano tunajifunza. Hapa tumeacha homework. Tuliacha homework Jumatano iliyopita, ambayo kesho natarajia nipate majibu. Kuna homework iko hapa inaendelea. Sasa na watapata majibu nani? Ni wale tu ambao wameingia kwenye neno wanasoma. Watapata majibu. Wataleta jibu na tutapata majibu ya wiki hii. Kwamba neno la Mungu linapokuwepo la kutosha linaweza kutusaidia kushinda katika maisha yetu. Kwa hiyo hapa anachoongea Paulo, anaongea silaha nyingine, anasema ni neno la Mungu. Kwa hiyo wakati mambo mengine yote yanaendelea, lazima hiyo yetu iwe na neno la Mungu, na neno la Mungu lililo sahihi. Sawa pendwa? Maneno ya Mungu yako mengi. Kuna wengine wanaongea wanavyotaka wao. Lakini neno la Mungu sahihi, ambalo neno la Mungu sahihi linapatikana kwa watu sahihi na kwenye mahali sahihi.
Kwa maana ndio tunachoongelea kwamba hiyo ni silaha. Ukiwa nayo hiyo unakuwa na uwezo wa kutembea 25 kwa uhakika. 4:12 inasema maana neno la Mungu li hai. Umeona eh? Ninachoongelea mimi ni neno la Mungu lililo hai. Hiyo ndio silaha ambalo unaweza kusema kitu kikatokea. Tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake. Tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno likijaa ndani yetu. Kwa hiyo Paulo anachokiongea hapa, anataka sisi tujae neno, tuwe na silaha ya kukata. Hii hapa tumeshasoma hapa kwenye kitabu cha Warumi, cha Waebrania hapa sura ya 4 mstari wa 12. Neno hilo linakata. Ukikuwa ndani yake atakwambia mtu, anamwambia usinidanganye. Bwana anasema kuna kuokoka duniani, ila mbinguni anasema ni hukumu. Tukiondoka hapa ni kwenda kwenye hukumu. Hakuna mjadala mwingine. Na ukimwambia anambia neno linasema. Kwa hiyo tukiwa na neno, wapendwa, mwaka huu tutakuwa na uwezo wa kusimama na kufanya vizuri. Kingine anachoendelea kuongea hapa Paulo kwenye kitabu hiki cha Waefeso, nimalizie hicho ambacho ni kikubwa, ambacho ndicho wenzangu waliotangulia wameshaanza kunihubiria. Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu. Swala hili ndilo liko kesho. Kesho tunaanza. Ni silaha kubwa kwenye maisha yetu. Silaha inayosema ya mwisho hapa anayoongea Paulo, anasema kwa habari ya silaha inayoitwa sala na maombi na maombezi. Hii ni silaha ambayo itatutoa kanisa la Sinai, wapendwa. Kanisa la Sinai, kama tunataka kumaliza mwaka huu wa 25 vizuri, silaha hii lazima tuvae wote, tushikamane wote kwa maombi, kwa maombezi, kwa dua na sala. Maana yake ni nini ninachokiongea hapa? Maana yake kwa maombi, kila mtu asimame peke yake, alalamike na Bwana, azungumze na Bwana. Bwana nisaidie, Bwana nitokee, ninahitaji nikuone, ninahitaji unitendee, ninahitaji unipiganie, ninahitaji unitetee, ninahitaji unishindie. Mtu binafsi anaomba. Tunaposema maombezi, tunalituma kwa mtu mwingine. Bwana wa mabwana, Bwana usiyeshindwa, hebu mtazame mtu mmoja yuko hapa anaitwa Bakuza. Bwana naomba akamponye, Bwana naomba mtembelee, Bwana mtazame Ibrahimu, ninamweka mikononi mwako, Bwana muinue, Bwana mtetee. Tazame Filemoni, Bwana naomba mpiganie. Tazame Abakta, Bwana muinue, ikumbuke familia yake, ifanikishe familia yake katika jina la Yesu. Hiyo tunaita maombezi. Maombezi yaonekane. Hii ni silaha katika kanisa hili. Kama tukiweka maombi, nikajiombea binafsi, nikaweka maombezi, nikawasogeza watu wengine kwa Bwana, na nikaweka dua, ambazo dua maana yake ni nini? Ni jambo ambalo kwa akili zangu siliwezi wala sioni chochote pa kutokea, lakini ninamwambia Bwana, Bwana, kama wewe uishivyo, ninajua sina shilingi, lakini jengo hili mwaka huu nalifunika. Hiyo inaitwa dua. Sijui pa kutokea, lakini Bwana wangu ana mlango wa kutokea. Inaitwa dua. Kwa hiyo mwezi huu au mwaka huu tukitaka tutoke sawa sawa, lazima maombi, dua na maombezi yawepo ya kutosha kwenye kanisa hili. Mpendwa, kama utaomba, utajiombea binafsi. Kama utawaombea wengine, kama utaweka mahitaji ya watu wengine, lazima mwaka huu tutoke tukiwa watu majasiri. Lazima tumalize wote tukiwa salama. Lazima tumalize wote bila mtu yeyote kuingia kwenye shida. Kwa nini? Maombi ni silaha ya maana sana katika silaha ambazo Paulo anaziongea mahali hapa. Paulo hapa anaziongea hizi silaha, anaongea, anataka kila mtu bila kupepesa macho yake apeleke hitaji lake kwa Bwana. Maana anasema hivi, Tunaposoma kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 6, anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Maana yake ni nini? Maombi yetu yaende kwa Bwana. Anasema haja zetu zijulikane na Mungu. Kwa hiyo wapendwa, nataka nikukumbushe mchana wa leo, sawa sawa na neno hilo la kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, haja yako mwaka huu ijulikane na yeye aliye juu. Unaweza ukawaambia watu ndio, unaweza ukatuambia na sisi ndio, lakini mtu wa muhimu zaidi wa kujua haja yako aitwe Mungu. Pia ukisoma kwenye kitabu cha Warumi, nafikiri Warumi sura ya 12 mstari wa 12. Hebu angalia Warumi 12:12 inasema nini? Warumi 12:12 na mstari wa 12 inasema nini? Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Yaani mambo mengine mnaweza mkasubiri, mambo mengine mnaweza mkafanyaje, lakini katika kusali mkidumu. Mengine unaweza kusubiria wakati wa Bwana, lakini hili la kusali sio la kusubiria wakati wa Bwana. Wapendwa, unanielewa Kiswahili hicho? Mengine subiria Bwana atakujibu, lakini kuomba sio cha kusubiri kwamba Bwana atakuja kulipa wakati wa kuomba. Wakati wote ulionao, uwe barabarani, uwe nyumbani, uwe kwenye gari, uwe ofisini kwako, sema Bwana anaweza, Bwana nitetee, Bwana nitokee. Nena kwa lugha, uwe hata ofisini kwako, nena kwa lugha, hawataelewa unachokifanya, wanashangaa unatikisa midomo kama yule mwanamke wa kitabu cha Samueli wa kwanza. Maandiko yanasema yule mama yuko anamumunya midomo, yule kuhani anamwangalia, anasema wewe mama, wewe utalewa pombe mpaka lini? Mpaka lini utakuwa mlevi wewe mama wewe? Kutwa nzima umeonekana umelewa. Akasema mtumishi wako sijalewa, ila nguvu ya Mungu iko ndani yangu. Mungu ndio yuko ndani yangu, nasema naye, ninaongea na mbingu, ninaongea na anga nyingine. Na sisi mwaka huu ili tutoke mahali fulani, lazima tuongee na anga nyingine. Uwe kazini, uwe barabarani, uwe popote. Unajua iko shida moja ambayo inatutesa wanadamu. Tunaamini sana kwamba mpaka nipate nafasi kazuri nifukuze watoto wote nje ndio nizungumze na baba. Ni vizuri, hiyo ni nzuri sana, lakini hata kama katikati ya watu, hata katikati ya mkutano, hata katikati ya hiyo shughuli za watu wengine, hata katikati ya barabara, unaweza ukaongea na Mungu wako. Hata katikati ya mahali popote unanyanyua jembe, unasema Bwana, unaonea, unalima, unasema Yesu, wewe ni Mwokozi, hayuko kama wewe. Ninaamini hata kwenye shamba hili Bwana ninajua utanifanikisha. Unajua hata kwenye shamba hili Bwana najua utaniinua. Ninaomba ukahusike. Unaombea watu wengine, unajiombea wewe, na unaendelea kumsihi Bwana hata ndani ya kazi yako. Leo tunachokiongea ni kuvaa ambayo ni mshipi kiunoni, ni kuwa na haki, kulinda kifua, injili, kutembea, imani, wokovu kae ndani, na zaidi sana tuwe watu wa ibada na watu wa sala. Wapendwa, mchana wa leo nataka nikukumbushe, silaha hizi zikiwepo ndani yetu, usiseme uongo, ukawa mtu mkweli mwaka huu, ukatembea kwa haki ya Mungu, ukaihubiri injili ya Kristo, viwango vya imani yako ukavipandisha, na wokovu ukaendelea kuonekana kwako, na neno la Kristo likajaa ndani yako, na ukasali, utakuwa mtu fulani wa tofauti.